Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti picha tena zingine hapa kwenye muonekano tofauti tofauti na zile picha za jana. Unajua siku ya jana pia aliweza kuposti picha, watu wakasema kwamba oh, amemuiga Kim Kardashian, mara Hamisa hajapendeza, mara Hamisa amekaaje, mara Hamisa unajua zile kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini mimi nikasema kwamba kwa mawazo yangu, kwa mtazamo wangu, Hamisa kapendeza sana kuliko hata huyo Kim Kardashian. Kina Juma Lokole, Team Zari walikuwa wanajaribu kumlinganisha na kumuona nani kapendeza, mara Hamisa kaiga, mara Hamisa nguo zake ni fake. Lakini watu wakamwambia kwamba Hamisa nguo kachukua dukani, kanunua madukani. Kwa hiyo nyewe wenye wivu, wenye chuki, endeleeni kuongea, lakini Hamisa kapendeza na nguo hizi zipo madukani, zipo nyingi sana, hata ukitaka unanunua, japokuwa bei ni tofauti tofauti kulingana na kuna OG za kuta zina bei zaidi, kuna hizi za kawaida zina bei za kawaida pia. Umeona? Sasa watu walikuwa wanamwataki sana mwanadada huyu Hamisa Mobetto kwamba hajapendeza mara nini. Sasa kaja kaposti picha nyingine hapa akionyesha shape lake hapa nini, na mtoto kawaka sana ise. Mtoto yuko vizuri sana. Akasema kwamba siku zote huwa navaa to impress myself, kujifurahisha mwenyewe na kujifurahia mwenyewe jinsi nilivyopendeza. Aliwahi kusema haya maneno Kanye West kwamba I dress to impress myself na si mtu yeyote. Wewe akaja sema kwamba anaitwa S Love akasema kwamba kuwa mwangalifu mwanangu, kuwa mwangalifu sana. Wewe akasema kwamba nalala nishtue saa 5 usiku, sawa eh? Wasema dada, kama una mimba acha kuposti watoto wa Kimarekani, wewe msubirie huyo kingwendu wako atoke. Okay, wanasema kwamba wacha we chombo ya kilozee, mwanamke mzuri, mwanamke na nusu, Hamisa Mobetto, mwanamke aliyebarikiwa. Wenye wivu wanaendelea kubwabwaja, lakini we ni kwamba umewazidi kila kitu, you are the best, yani we ni bora kuliko wote. Wanasema kwamba your happiness is shining all over you, it's a different kind of glow and love it. Nakupenda sana Hamisa Mobetto, mwanamke asiyeyumbishwa na maneno ya watu wenye chuki. Wanasema kwamba umehamia kwa Kanye West kugawa, jamani. Watu wana mambo. Wanasema kwamba naliona shape lako, naliona uo lako likiwa linavutia sana. Wanasema kwamba I need a Tanzanian beauty. Na wanasema kwamba kuna shape na mashepu, huo ni mshepu jamani. Yaani Hamisa ana shape mpaka sio poa. Wanasema kwamba I made my first step. Okay, tangazo. Wanasema natafuta comment ya Rick Ross lakini siioni jamani. Na maana siku hizi ameshamsusia dada yetu. Mbona haji kucomment jamani? Huwa anakuja mara moja moja kwenye vitu vya msingi, akiwa vitu vya kawaida anapotezea. Wanasema kwamba do, I say mambo ni moto. Anasema latest moves and TV show. Wanasema matako kama langu ila mimi wa kiume. I say anaitwa Hajeri. Anasema shape kama lake lakini yeye ni wa kiume. Jamani, tunabaki wanaume wachache kweli. Tunabaki wanaume wachache mno. Kila kukicha wanazidi kupungua. Unasema kwamba as mama we ni moto sana. Naona sasa hivi unazidi kutunyosha na unatupiga na kitu kizito Hamisa kila kukicha. Big up sana, isiendelea hivyo hivyo kuwakimbiza wenye roho mbaya na chuki, watajua wenyewe. Wanasema kwamba but we are impressed. Wanasema kwamba utazani umeungwa na nyanya kumbe ni wachukuchuku. We mwanamke ni mzuri sana. Wanasema shikamoo Rich Forever, mwanamke wako ni mrembo na anavutia, ni hatari sana. Wanasema construct a sentence using the word myself. Wanasema kwamba happy new year 2022 kwa habari zetu za utalii. Okay, matangazo. Wanasema kwamba ila huyu mwanamke jamani, hajawahi kuchuja. Yaani kila kiposti picha namuonaga ni mpya kabisa. Hamisa, wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kupewa tuzo ya kumaintain uzuri wako siku zote. You are so beautiful my queen. Wanasema kwamba you wanna chill with the big boys, au sio? Sema chopole hivi mimi ndo nakiona peke yangu. Wanasema kwamba Micha kipenzi chetu wewe, nakupenda sana Misa wangu. Sema uje tena Tarangire, I say hope ulienjoy sana tour yako na karibu tena. Wengine ambao hawajawahi kufika Tarangire, karibuni sana na njoo kwa peji yetu muweze kuona na huduma zetu ambazo tunazitoa hapa mbuga za wanyama Tarangire. Wanasema kwamba I surrender. Wanasema mbona siku hizi Alikloze a comment tena, tatizo ni nini? Wanasema hottest jamani, mwanamke mzuri, umebarikiwa. Wanasema kwamba yes I can see that from behind. Wanasema wewe Hamisa wewe ni mzuri jamani, unajijua lakini kama wewe ni mzuri. Wanasema Kanye West unaitwa huku chap chap, si huko single.
Wewe njoo mchukue huyu mwanamke. Hamisa Mobetto akakutagi huku jamani, njoo uone. Wasema unataka dada uheshimiwe au mwaka lazima watakuheshimu tu, wenye chuki na roho mbaya watakuheshimu tu. Akaja katika nyingine sio kwamba I'm not a fragile like a flower, I'm fragile like a bomb. Remember that. Mimi ni wa moto. Wewe sio kwamba beautiful. Hamisa akasema kama thank you. Wewe sio kwamba hauna picha nyingine kila muda hiyo hiyo jamani, tumeichoka. Wewe sema kwamba my baby Hamisa Mobetto king mtaalam. Wasema kwamba nice wetu, tunakubali sana Micha, tunakubali mno. Wasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu kwa mitindo yote, karibuni. Wasema kwamba ni mcute mno Hamisa, wewe ni mcute mno, tafuta kijana. Wasema Yoshua 1:8, kitabu kinasema hiki Torati. Okay, maandiko matakatifu hapa. Wewe ameamua kugusia. Wewe kwamba lakini ila mwanamke ni lizuri jamani. Hivi nyewe mnasemaje wadau? Nyewe mnasemaje kuhusiana na Hamisa kwa uzuri huu? Wewe sema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyewe wote mmeshapata vitanda, okay? Matangazo. Wasema kwamba Hamisa Mobetto, kwani hizo nguo ni shingapi? Nauliza tu jamani na mimi maana zimekupendeza sana. Na wish na mimi nipate nguo ya hivyo. Wewe anasema kwamba beautiful Hamisa wetu. Wanasema kwamba kama kimdoli vile, yani umependeza mno. Wanasema kwamba alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi ili tukombolewe. Hamisa Mobetto, unasoma maandiko matakatifu. Wanasema kwamba you are the most beautiful of the beauties. Wanasema kwamba Hamisa kiboko wewe mchumba wangu, looking good. Wanasema like hater. Wanasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Wanasema kwamba nguo moja positive moja. Wanasema kwamba beautiful woman. Wanasema kwamba like a bomb, like a hitter. Wewe unawaunguza wanafiki na wenye roho mbaya, lakini hawatakuweza mama. Wanasema kwamba best baby in TZ, tunakupenda sana, nakupenda Hamisa Mobetto, nakupenda tena tena na tena. Wanasema kuna watu wanaumia polepole kimya kimya, ila Hamisa ndo habari yao ya mjini. Wanasema kwani hiyo nguo ni shilingi ngapi Hamisa? Wanasema kwamba oh God, it's not easy journey from being a hater to lover. Mister, you are saving us mama. You are love from Uganda, we love you so much. Wanasema kwamba tunyoshe mama, wenye roho mbaya wataumbuka mwaka huu. Amesema mlete Likloze bongo bana tuweze kufurahia. Wanasema kwamba I'm the next hitmaker, welcome to my page. Wanasema kwamba da next time huyu mwanamke inabidi aolewe na ndugu yangu. Mimi ni wa kike lakini nampenda sana Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba nice thought, umependeza sana, na maoni ya watu ni mengi sana hapa wakiendelea kumsifia Hamisa kulingana na jinsi alivyobarikiwa kuwa na rangi nzuri, umbo zuri, kila kitu kizuri. Anasema kwamba kupata nyumba bora ya kisasa tembelea peji yetu, okay? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote, unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.